Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana, nikukaribishe tena katika kipindi kizuri cha neno la Mungu na saa ya kujua ukweli imekuja. Ninafundisha somo ambalo linasema kwamba je, hawa malaika au mapepo au mashetani wanaoa au wanaolewa? Huwa wanaoa au wanaolewa? Nini namaanisha kwamba? Namaanisha kwamba hawa mapepo au majini au malaika, kwa sababu unasikia kwamba mimi nimeolewa na jini au mimi nimeolewa na jini, na wakati mwingine unakuta mtu anashiriki tendo la ndoa kwa njia ya ndoto, analala, anaamka, anajikuta tayari ameingiliwa. Kama ni mwanamke ameingiliwa kwa njia ya ndoto, kama ni mwanaume unakuta huwa anashiriki na mwanamke kwa njia ya ndoto, lakini huyo mwanamke unakuta ni aina mbalimbali za wanawake anashiriki nao, aidha wengine anawajua, wengine hawajui. Sasa na mwanaume kadhalika hivyo, mwanamke naye kadhalika hivyo. Sasa swala la kujiuliza, unalala na nani ikiwa malaika hawana jinsia ya kiume wala jinsia ya kike? Tunasoma hapo, kusoma Biblia Marko ile sura ya 12 na ule mstari wa 23, neno la Mungu nasema, basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika hao? Maana wote saba walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Unaweza kuona, kwa maana watakapofufuka katika wafu hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Unaweza kuona kwamba huwa kama malaika, maana yake malaika hawaowi wala hawaolewi. Kwa nini hawaowi wala hawaolewi? Kwa sababu zifuatazo. Namba moja, Mungu hajawahi kuumba malaika akawekea jinsia. Hakuna andiko ambalo linaonyesha kwamba hao wana jinsia. Nani aliyompa jinsia? Mungu wakati anafanya uumbaji wake aliyowapa jinsia ni wanadamu. Ukisoma Biblia Mwanzo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 27, neno la Mungu nasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu akaumba mwanamume na mwanamke akawaumba. Unaweza kuona Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Lengo la Mungu kuumba mwanamke na mwanaume, kitu gani kinachosababisha huyu aitwe mwanamke na huyu aitwe mwanaume? Maana yake ni zile jinsia, jinsia ile ya kiume na jinsia ya kike. Hii ndiyo inaleta uhalisia wa mtu kuitwa mwanaume na mtu kuitwa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu jinsia zile ndio zinatofautisha. Ndio maana hata ukienda kwa wanyama utasema huyu ni jike, huyu ni dume. Kwa nini unasema huyu ni jike, huyu ni dume? Kwa zile jinsia. Sasa ndio maana sasa Mungu aliweka jinsia kwa hivi viumbe vinavyoonekana kwa macho, na Mungu akabariki akasema zaeni mkaongezeke. Maana yake alizipa nguvu ya kuzaana, aliweka nguvu ya kuzaana hawa viumbe wakiwepo na wanadamu. Sasa hawa mashetani au mapepo hawa ni malaika, wao hawajapewa baraka ya kuzaana wala kuongezeka. Kama hawajapewa baraka ya kuzaana wala kuongezeka, inakuwaje sasa wazae? Inakuwaje wazae? Jibu, malaika au mapepo hawazai. Unakuta wewe unaota ndoto unanyonyesha, unaota ndoto unafanya mapenzi kwenye ndoto. Sio kwamba umezaa na pepo, sio kwamba umezaa. Jibu, hapana. Kwa nini? Kwa sababu unakuta shetani, ukumbuke, ni baba wa uongo. Ukisoma Yohana 8:44 neno la Mungu linasema kwamba ni baba wa uongo. Asemapo uongo husema ya kwake mwenyewe, kumbe anasema ya kwake mwenyewe, yanatoka ndani yake. Sasa na wewe unapoyachukua, maana yake umekubali ule uongo, kama Adamu alivyokubali uongo wa shetani akausikiliza akaufanya, kadhalika na wewe unafanyana naye. Sasa ujifunze uweze kuelewa kwamba shetani hana jinsia ya kike wala ya kiume. Kwa nini? Kwa sababu hakuna andiko. Sasa tunajifunza tena kuelewa kitu cha kwamba kama hana hiyo jinsia, swali, mtu anayeota anafanya mapenzi huwa anafanya mapenzi na nani?
Pengine unaota wewe unaingiliwa, unaingilia swali, nani ambaye unayefanya naye mapenzi? Jambo la kwanza ambalo uweze kuelewa sasa, kitu cha kwanza ambacho wewe pengine aidha umejikuta ni muwanga, umejikuta unatumika kwenye hayo mazingira. Kuna watu wengine wanatumika mpaka ndoa zao zimeharibika. Maana yake unajikuta unatumika, unajikuta unachukia wanaume. Kwa nini unachukia wanaume? Kwa sababu tayari huwa unatumika kwenye hayo mazingira. Sasa wale roho wanasababisha unachukia wanaume, unachukia wanawake. Hata kama ukiingia kwenye mahusiano, unaona mahusiano yanavunjika, yanaishia njiani, yanaharibika. Sasa pengine uolewi oi kwa sababu ya hayo mazingira ya kujikuta unashughulika kwa njia ya ndoto. Sasa kitu gani ambacho shetani anakifanya? Jambo la kwanza ambalo unapaswa uelewe, Mungu wakati anamuumba mtu, alimuumba mtu akamwekea jinsia, jinsia ya kike na jinsia ya kiume, akakuwekea homoni, na ndani ya homoni akakuwekea kitu kinaitwa ufahamu. Ufahamu ndio unaongoza hisia zako. Ufahamu ndio una uwezo wa kuziamsha hisia zako, kwa sababu unaweza ukaona sawa, ukasikia habari, ukaona jambo ukaona kwa mfano, ukaona maungo ya mwanamke, ukaona yako wazi, zile hisia zinaamshwa, ile homoni inaamshwa na ufahamu. Mwili unaona unapata stimulate, mwili wako unashiriki. Sasa ukumbuke sasa kitu ambacho adui anachokifanya, shetani anachokifanya, wewe ambao unaota unalala usiku unashiriki tendo la ndoa, unaingiliwa au unaingilia mwanamke, kitu shetani anachokifanya unapolala usingizi, kinacholala huwa ni macho na mwili, lakini ufahamu wako huwa haulali. Kwa nini haulali? Ili uweze kuelewa, angalia mtoto mdogo, utakuta kaume kake kamesimama usiku, kanasimama asubuhi, kanasimama. Maana yake kwamba ufahamu huwa haulali. Sasa na kama haulali, ndio maana sasa ule mfumo ufahamu, shetani anachokifanya, ukumbuke shetani ana uwezo wa kujibadilisha kuwa kwa umbo mbalimbali. Ndio maana unaweza kuota ndoto paka amekuja, ukamwona paka, ukaona mbwa, ukaona mtu akajibadilisha kwenye ndoto. Sasa kazi ya shetani anachokifanya, yeye ana uwezo kujibadilisha. Kama ana uwezo kubadilisha, sasa anachokufanya anakuletea sura ya mwanamke, analeta sura, maungo akiwa wazi, mwanaume anakuja na yeye anataka, anakulazimisha kufanya lile tendo kwenye ndoto. Sasa kwa nini? Kwa sababu ule mfumo wenyewe umeumbwa automatically, mfumo wa ufahamu umeumbwa automatically. Unavoona manake viungo vinasimama. Hata kama kwenye ndoto utaona viungo vimesimama, viungo vinasimama, na unajikuta unafanyaje? Unashiriki kwenye hilo eneo, wajikuta unaingiliwa. Sio kwamba shetani analala na wewe, hapana, hapana. Maana yake uweze kujifunza, uweze kuelewa. Kadhalika pia mwanamke naye hivyo hivyo, mwanamke na yeye hivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza kujikuta kila siku wewe huwa ni mtu wa kutumiwa, unatumika, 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 unaingiliwa, unaingiliwa, unaingiliwa. Sasa nini kifanyike? Sio kwamba wewe umelala na majini, sio kwamba au unaota unanyonyesha unanyonyesha watoto kwamba tumezaa naye watoto wako baharini. Shetani muongo. Sasa watu wanachukua ile mafundisho kwamba watoto wako baharini. Jibu hapana. Shetani ni muongo na baba uongo. Hawezi kuzaa. Shetani hawezi kuzaa wala kutunga mimba, hawezi wala kukutungisha mimba wewe, hawezi. Kama shetani anazaa na wewe, swali, watoto mbona hujawahi kupata mimba? Sasa shetani anachokifanya yeye, anakuletea ile picha, anawaleta watoto. Sasa kwa sababu akili yako, fahamu wako inajua kwamba kuna kunyonyesha, sasa ndio maana anakuletea hiyo picha, na wewe unaingia unaanza kufanya. Ufahamu huwa haulali, huwa hausinzii. Kinachosinzia ni mwili peke yake, Na macho. Kwa hiyo ndio maana anaweza akaingia mtu ndani kwako, wewe ukaona kama ni ndoto, lakini sio ndoto. Akaingia mchawi, wewe unaona kama ni ndoto, sio ndoto, maanake ni uhalisia. Kwa hiyo ndio maana yule mchawi anapoingia, ukishtuka, kuna namna fulani viashiria kwenye mwili wako utaviona. Kuna namna fulani ukishtuka au unashtuka unajikuta kweli na mapigo ya moyo yanaenda kasi. Oh, oh, oh. Hata kama ulikuwa unakimbizwa, mapigo ya moyo yako yanaenda kasi, maanake ni kitu halisi. Ufahamu haulali, kinacholala ni mwili. Amen. Sasa unawezaje kushindana na haya mazingira? Change your mind, badilisha ufahamu wako kwa neno la Mungu. Neno la Mungu nalikae kwa wingi ndani, badilisha ili ufahamu unapoanza kutumika kule, akili iliyopo kwenye mwili kadhalika uwe na uwezo wa kuitumia kwenye ndoto. Maana yake kwamba fanya maombi, soma neno. Na sasa unaweza kujiuliza kwa nini kuna mwingine anaomba lakini mwingine anasoma neno, mazingira bado yale yale. Maana yake kwamba fanya endelevu, usifanye kwa kujisikia. Soma neno kwa sababu unapata ndoto. Wetu wengi kwa sababu wanakutana na mazingira magumu, ndio wanaanza kushughulika na maombi na kusoma neno. Usifanye vitu kwa kujisikia. Neno la Mungu ni kila siku. Ndio maana Yesu akasema ombeni bila kukoma. Anawaambia wanafunzi wake ombeni msiingie majaribuni. Kumbe maana yake unapoacha, maana yake maisha ya kiroho ni kila siku. Kanuni ya maisha ya kiroho ni kila siku, sio kujisikia. Kama vile mtu aliyeajiriwa kazini, ni kila siku sheria inakutaka uende kazini. Sipoenda unaandika maelezo kwa nini hujaja. Kwa hiyo sasa ujifunze uweze kuelewa unawezaje kushinda hiyo nguvu. Jifunze neno na neno la maarifa, sio neno tu ili mradi unasoma, neno la maarifa la ufahamu. Mungu akubariki. Kwa majina yetu Apostle Mwalimu Jeremiah Joseph Mwandu Ndushi. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen. Napatikana Arusha kwa Morombo. Karibu tuweze kujifunza neno la Mungu. Unahitaji maombi, unasumbuliwa na hiyo hali, karibu sana. Napatikana kwa Morombo Arusha. Na Mungu akubariki. Amen.